Leo tutaongea masuala ya talaka na eda.
Ndiyo, ndiyo,
Ushaona? Eda ziko tofauti.
naam,
Eda ya mwanamke aliofiwa na mumewe ni miezi 4 siku 10.
ndiyo, ndiyo,
Eda ya mke aliofiwa na mumewe bila kuingiliwa, lau mume yuko mbali, amemuoa mwanamke kwa mitandao online ama nini, amemuoa kisheria, lakini hajafika, labda wamepatana, wamepanga wakutane mwezi ujao ama baada ya muda fulani, lakini kabla haijafika hicho kipindi yule mwanamume amekufa, yule mwanamke hajaingiliwa, yule mwanamke hana eda.
ndiyo, ndiyo, naam, ndiyo, ndiyo, ah, kabisa, aha,
Hata kama mume amekufa leo, basi siku ya pili inatakiwa kama amepata mtu atakumuoa, basi ni sawa kuolewa, ni halali kuolewa.
ndiyo, ndiyo,
Lakini leo umefiwa na mume wako, hata kama ni baada ya mwezi ataka kuolewa, ni makosa mpaka umalize duration ya 4 months 3, 4 months 10 days.
ndiyo, naam,
Hiyo ni tofauti. Atuende talaka. Talaka ziko vipengele tofauti.
ndiyo,
Kuna talaka ya nyote wawili mumekaa mkaafikiana, bana, mimi tabia siwezi na we tabia hii siwezi, tuachane.
kabisa,
Yaani watu wawili nyote mkakaa na nyote hamukuafikiana na tabia ya mwenzako na mkakaa mkaamua kuachana. Iko talaka hiyo.
naam,
Iko talaka ya mume ambayo sisi tumezoea mume kuchoka ama yeye kukinai na yeye ndo kutaka kumwacha mwanamke, ambao it's very common.
ndiyo,
Yaani mtu mwanamke labda hakusikizi, umejaribu kukaa na yeye, labda mwanamke ana uzinifu, labda mwanamke ana tabia uipendi, ulevi, labda kuja usiku, wewe umejaribu kuongea naye imeshindikana, basi inatakiwa imsakum bil ma'ruf au tasrihu bi ihsan, basi inatakiwa umwache kwa wema.
ndiyo, ndiyo, naam, naam, tayib, naam,
Ushaona? Na kwenye talaka zinapotoka, kuna talaka ya kuregea.
naam,
Talaka kama moja inatakiwa mwanamke akipewa talaka kama moja yatakiwa akae kwenye Suratu Talak aya ya kwanza imeeleza mwanamke akae ndani ya nyumba yake. Kwa sababu ya nini?
naam,
Na inatakiwa kukaa, si ati ukae unajiachia, ukae ujipambe, ukae ujaribu, unafanya kila kitu na mume wako.
tayib,
Iwe tofauti tu ni kutoingiana, kwa sababu yule mume ana hasira, lakini unatakiwa ukae pale umpikie.
naam,
Lau una kitu waweza mfanyia kama kawaida mfanyie, kwa sababu lau yule mume atakutamani, basi mke wangu, aidha kwa kauli akwambia yameisha, nimekusamehe, basi usharudi tayari automatic wewe ni mke wake, usharudi.
ndiyo, naam,
Lau hata kuambia, lakini atakutamani, atalala na wewe, atakwambia njoo bana nakutamani, basi automatic tayari usharudi kwa mke wake.
naam, naam,
Ushaona? Hiyo ni talaka moja ambayo imepewa duration yake ya talata quru, yani apate hedhi tatu.
naam,
Kabla hajamaliza hedhi tatu, ukimfanyia hivyo asharejelea mke wako.
عادل شال 50 كيس.
Lakini lau atamaliza miezi 3 hujamuingilia wala nini, basi ule tayari huna haki juu yake.
عبد العزيز يوم الخميس شال كم؟
naam, naam,
Na kwenye talaka, kutoa talaka tatu kwa mfululizo, kuna baadhi ya ulamai wanasema talaka tatu ukizitoa zinajuzu, wengine wanasema kutoe moja moja mara tatu. Lakini yani mathalan ni vote, yani itakapokuwa lau talaka zimetoka tatu, basi ule mwanamke hutakiwi kumrejelea, ushaona, mpaka yule mwanamke aolewe na mtu mwingine, alale na mtu mwingine,
عبد العزيز يشيل 100 كيس ولا لا؟ يوم الخميس شيل 100 عشان يخصم نحن من حصة مع فوق. ايه.
ndiyo,
wakae labda mpaka itafika time wataachana tena, isiwe ni kitu imepangwa.
ndiyo,
Wewe umemwacha labda, bana nishampa talaka tatu, lakini da nimegundua nampenda, lakini ameolewa na mtu fulani, basi akae huko, lau itafika muda yule mtu atamwacha, basi wewe una haki ya kumrejelea.
ndiyo, naam, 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 naam,
Umenifahamu? Sasa kama hawa watu wameachana, haijapita duration ya miezi 3, ushaona, inatakiwa wakae waongee, ushaona, na lau wataafikiana, basi yule ustadhi ambao ama ulama ama mtu ambaye yuko karibu na hapo ndo ataangalia, aidha atawapatanisha, ushaona.
naam, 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 ndiyo, naam, ndiyo, naam, naam, naam,
Mwanzo kwenye kutalaka, utalaka ya mwanamke kujiachisha, mwanamke ana haki ya kujiachisha, ushaona, kwa sababu ya kueleweka.
ndiyo, naam, naam,
For instance, mwanamume hamfikishi, ushaona, akipiga goli moja amechoka, labda yule mwanamke anataka magoli mingi, mume hana uwezo wa kufikisha.
aha, ndiyo, naam,
Mwanamke bana, mimi hapa siwezi, ama mwanamume hawezi kabisa. Kuna wanaume wanaoa hawezi fanya lolote, anataka labda mimi nitakushikashika na kufanya hivi bana, lakini siwezi.
ndiyo, ndiyo,
Mwanamke ana haki ya kujiachisha.
ndio. Sasa lakini nitaka kuuliza kabla hujaendelea.
Umenifahamu? Naam.
Kuna siku hizi teknolojia zile ambazo zimetokea ni kuwa mtu anaweza kuchukua manii alafu wakaenda wakatengeneza mtoto na wakapata mtoto. Manake kwenye ndoa watu wengi wanasema kuwa cha muhimu ni watoto wapate. Kwenye hili swala wasemaje?
Ni sawa, lakini hiyo unayosema na kwenye masuala ya ndoa na hiyo kuchukua manii kuweka ni tofauti, kwa sababu inatakiwa ndoa kuwe na mawaddatan wa rahma, na ndoa inatakiwa uwe na mwenzako karibu.
Naam, naam,
Allah amesema hunna libasun lakum wa antum libasun lahum, na mapenzi yanakuwa wana kuwa na boyfriend ama na girlfriend, mnaweza kaa miaka 10 mwafanya kila siku, lakini hakuna mapenzi.
naam,
Lakini kuoana kihalali, usiku moja, siku ya pili tu utaona kuna mapenzi, ushaona?
kabisa. Naam, ndio,
Na mapenzi hapa tunaangalia utulivu wa akili, ushaona?
ndio, ndio,
Kwa sababu tukiangalia the main issue here ni watoto, lakini si watoto kufanya kwa njia nyingine hizi nini.
naam, naam,
Watoto ni process yake, lazima unafanya, ushaona?
ndio,
Mwanamke anaridhika kwa sababu hili tendo Allah kaliweka hili tendo lina faida nyingi kwa mwanamke na kwa mwanamume.
ndio, ndio,
Mwanamume anapata utulivu, mwanamke pia anapata utulivu, ushaona?
naam, naam,
Mwanamke akipata mtu akamfurahisha vizuri, kwa sababu mwanamke anatakiwa afikishwe sehemu mpaka awe ametoa ule uteute, amesikia raha. Ni madhambi mwanamume kumchokora mwanamke na kukatiza, iwe mwanamume ashamaliza, yule mwanamke ndo ana hamu bado yuataka, yule mwanamume anapata madhambi.
naam, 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 naam,
Inatakiwa mwanamke umpeleke mpaka mwanamke aridhike, ushaona?
ndio,
Sasa lau atafanya kuwekewa manii kijua manini ni tofauti na mtu kuwa na yeye na kufanya kitu na yeye, ushaona?
ndio, naam, naam,
Na Allah mwenyewe amesema kuna ibra ndani yake, watoto kuja, kuna ibra ndani yake, kuna mapenzi yatakuwa, kutakuwa na huruma, kutakuwa na mawadda, kutakuwa na rahma. Lau utakuwa tutafanya hivi vitu vingine, kutakuwa na mapenzi kweli?
hamna,
Hakuna mapenzi. Inatakiwa unakuwa na mtu unalala na yeye,
ndio,
yani unabeba, yani unajua kuna vitu vinakuwa spiritual. Ndio maana ukiona mwanamke anakuwa na wanaume tofauti tofauti, au mwanamume anakuwa na wanawake tofauti tofauti, lazima kuna kitu anabeba ambao si cha sawa, kwa sababu kila mtu ana vitu vyake Allah kamjalia.
ndio, ndio, ndio,
Shanifahamu? Sasa kwenye suala, turudi suala la talaka.
naam,
Lau mwanamke atajiachisha, mwanzo madhambi makubwa mwanamke kutaka talaka kwa sababu ambao si ya kisheria.
ndio, naam,
Labda mwanamke ameamka, mimi nikienda sokoni kuna mtu ananiambia mimi ni mzuri, kwa hivyo mume wangu wewe niache mimi, kuna mtu ataka kunioa. Yule mwanamke atalaaniwa na ana madhambi na kuisikia, wacha kuona pepo, harufu ya pepo hataiona.
ndio, subhanallah,
Tukiangalia suala, hebu tuangalie, angalia mwanamke kuingia peponi ni kitu rahisi, lakini mpaka awe mume wake ameridhika na yeye.
ndio, naam,
Lakini leo mwanamke ataswali, ataenda haji, atatoa zaka, atafanya ibada zote, lakini yuamfanyia dharau mume wake, mume wake hayuko radhi na yeye kisheria, mwanamke yule haingii peponi.
naam, ndio, ndio,
Umenifahamu?
nimekufahamu,
Na Mtume anasema lau ningekuwa naweza amrisha sijida nyingine, ningeamrisha wanawake wasujudie wanaume zao.
ndio, ndio,
Ushaona? Allah akawatukuza, mwanamke kasifiwa kwa mambo yake na mwanamume kasifiwa kwa mambo yake. Allah asema walirijali alaihinna daraja. Ushaona, wanaume pia wakatukuzwa.
naam,
Ndio maana wakaambiwa wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Na lau mwanamke atadai talaka inakubalika, labda pia umemkinai mume.
ndio,
Wakati wa Mtume imetokea umemkinai mwanamume, bana mimi simtaki tu huyu, roho yangu imekinai, simpendi, basi atakiwa umlipe mahari yake.
mm. Naam, ndio.
Umenifahamu? Mume alikulipia 100,000 na fanicha na nini, amekuwa hata kama anza na wewe, lakini leo wewe humtaki, mlipe laki yake na fanicha yake, mrejeshe wewe, ondoka.
Na sasa mi nilikuwa nauliza kwa upande wa wanawake wanavyouliza maswali ni kuwa mfano umemuoa mwanamke vizuri ni bikra, sawa, alafu ukamtolea mahari ukamtolea kila kitu, utakapomchoka yule mke kuwa unataka kuachana naye, alafu udai mahari yako, na yeye ana ruksa kukudai ile bikra yake?
Aha, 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 aha. Hauna ruhusa kwa sababu ya nini?
Naam,
Mwanzo, kitu ya kwanza amekuwa kisheria.
naam, ndio,
Wajua, ukiwa umeolewa kisheria, yule mwanamume tayari amepewa, yani ako na access zote juu yako.
naam, naam, ndio,
Umenifahamu? Anaweza akaamue leo nitalala na wewe hivi, nitageuza hivi, yani anaweza fanya kitu yote na wewe, isipokuwa asiende ile sehemu ilokatazwa, ushaona, ilo haramishwa.
ndio, haramishwa, naam, ndio,
Lakini lau unajua, zamani watu walikuwa wanafikiana, wakati wa Mayahudi na Manaswara walikuwa wakisema Kulala na mwanamke inatakiwa unafanya staili fulani, ukienda staili nyingine ni makosa na ni madhambi.
Naam.
Kama labda ni missionary, basi ni missionary peke yake.
Na kama dog style ni dog style.
Kama kuna kadunga ama kuna bendova ama kuna nini, haikubaliki.
Eh,
Lakini hiyo ni yote ni hizo tunaweza sema it's notions ambao ni myths and misconception ambao walikuwa wameziweka.
ndio,
Unatakiwa mke wako ufanye vyovyote unavyotaka, utalala naye kugeuza hivi, utalala naye hivi, bora usiende sehemu iliyokataliwa.
ndio.
Ushaona?
Okay, kidogo ndio.
Na the main issue ya kufanya hivyo ni kuweka mbegu, kuwekeza mbegu, na ni kufanya thawabu na ni ibada.
Okay, sasa na mimi kuna swala lingine watu wanasema ili ndoa idumu, watu wanafaa kila siku wawe wapya, kuboresha vitu, yani kukuboresha vitu. Sasa kwenye kuboresha watu sasa paka wameingia wameboresha vitu vingine ambavyo kuna kama mvutano hivi, watu wanasema inafaa, wengine haifai.
Aha.
Mwanamume anaruhusiwa kumnyonya mke wake sehemu zile nyeti, ama mke anaruhusiwa kumnyonya mume wake sehemu zile nyeti?
Aha. Unajua hili swala kuna baadhi ya watu nimeona wanalikubalia na kuna watu wanalipinga.
Na aha, ndio,
Ushaona? Lakini mi kiupande wangu mi naona kulipinga ina nguvu zaidi.
ndio, ndio,
Ushaona? Kwa sababu ya madhara. Ushaona?
naam, naam,
Kwa sababu sehemu nyingi, sehemu hizo mwanzo kuna bacteria, kuna ma infections.
ndio, ndio, ndio,
Ushaona? Kwa sababu mwanamke kupata magonjwa ya infection, hata kushare choo ama kurukiwa na mikojo ikarudi ama nini, ni probability yeye kupata infection iko high.
ndio,
Na we lau utaenda, hata kama tuseme for instance imekubalika, ushaona, wengine wanafanya mfano nini, lakini sasa kwa afya yako na madhara yako, unaweza enda sehemu ile ukainyonya ukatoka pale na magonjwa.
ndio, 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 na ndio, ndio,
Ushanifahamu? Mi natoa advice kiupande wangu, vitu vingine tusiende zaidi, ushaona, lakini Allah mwenyewe ndio yajua.
ndio, ah, ndio. Sasa tuseme kama hivyo sasa, umesema kuwa kunaweza kuwa na madhara. Je, kukiwa mtu anadumisha usafi kadri ya uwezo wake na yuko sawa, je, ni ruksa?
Ndo nakwambia mi, unajua hizi vitu mwanzo lazima kuna some bacteria, hata ikawa na usafi kiasi gani, ushaona, Allah kajalia hii kitu iko na vitu vyake ndani yake, ushaona.
Na ndio, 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 ndio,
Mfano mi nitakuelezea, tuangalie kwenye fuko la uzazi, ushanifahamu?
ndio, ndio,
Fuko la uzazi Allah ametaja mara kadhaa, fi qararin makin. Allah asema kwenye Suratul Mu'minun, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
naam, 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 ndio,
Ushaona? Tukiangalia walmursalati, alam nuhliki alawwalin thumma nutbi'uhum alakhirin kadhalika naf'alu bilmujrimin wailun yawmaidhin lilmukadhibin alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin.
naam, naam,
Tukiangalia kama hii qararin makin ni fuko la uzazi, Allah kalitaja na kalisifu.
ndio,
Hii ni sehemu ambayo inahifadhiwa mtoto, ushaona?
ndio, ndio,
Kuna kuwa na maji ambayo yamezunguka pale kuna lishe bora yule mtoto anapata kama anatakiwa apate cholesterol, fat, maybe yaani kila kitu inatakiwa, nutrients and kila kitu anapata kwa ile amount inayotakikana.
ndio, ndio, ndio,
Umenifahamu? Sasa we kama ile vitu iko pale, kuna vitu ambavyo viko acidity, viko na nini, na vile vitu vyote vina baada ya muda kwa mwanamke vinatoka, ushaona?
ndio, ndio,
Ndio maana mwanamke amejaliwa kujalia ile sehemu kuwa haina usafi wa kutosha, umenifahamu?
ndio, ndio,
Ndio maana kila mwanamke baada ya muda anapata hedhi yake.
ndio,
Hedhi ni uchafu, Allah kajalia wewe unatoka, umenifahamu?
ndio, naam,
Sasa sehemu ambayo inatoka uchafu kama vile, hata ikasafishika vipi, ni ngumu kuwa safi, umenifahamu?
naam, naam,
Kwa sababu kuna mayai yanatakiwa aje afanye hivi, kuna nini. Sasa mi naona sehemu kama ile kuinyonya hairuhusiwi na haifai yani kivyangu, ingawa kuna baadhi ya wengine wanaipongeza wanasema inakubalika, kwa sababu mwanamke umeambiwa ni mashamba yenu yalimeni, wengine ukaambiwa ni mavazi yenu yavaeni.
ndio,
Sasa wengine wako radhi, watafanya hivi, bora kama uendi kule tutakunyonya, tutakushika.
ndio,
Na kwenye mwanamke, najua kila mwanamke Allah kamjalia na hisia na sehemu yake tofauti.
Ndio.
Kuna mwanamke ukimshika shingo ama kunyonya shingo umemaliza.
Ndio.
Kuna mwingine ukamnyonya shingo, yeye yaona huyu afanya nini, ushaona?
Zero.
Mwingine ukimshika labda kifua na kumnyonya anafurahi, mwingine hafurahi.
Ndio.
Mwingine ukimshika sehemu ya chini anapenda, mwingine hapendi.
Ndio.
Mwingine kunyonya hapendi kunyonya, mwingine anapenda kunyonya. Sasa kila mtu Allah kamuumba kivyake.
Ndio. Naam, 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 naam.
Huwezi kuwa wewe wataka mimi nitamnyonya, lazima nitamnyonya. Labda mtu mwenyewe hapendi kunyonya, hata kama una haki, lakini yeye hapendi.
Ndio.
Ushanifahamu?
Ndio, nimekufahamu.
Pia wanaume sio wote wanaopenda kunyonya umeoa, wengine mimi sipendi kunyonya, wengine yapenda.
Ndio. Ndio.
Ushanifahamu?
Naam, naam.
Advice yangu yani kiupande wangu inakubalika ama haikubaliki, lakini mi naona tuachane nayo kwa sababu ziko sehemu nyingi tunaruhusiwa kuzishika. Wataka kumshika shingo mshike, wataka kumchoke, wataka kumvuta nywele, kumvuta kiuno, mnyonye shingo, mnyonye mgongo.
Ndio. Ndio. Lakini sasa kwenye swala lingine watu wanasema siku hizi maisha yamekuwa magumu, yani mpaka mwanamke unaweza ukamshika hizo nyele, ukamshika hizo au ukamshika shingo asisikie lolote, kwa sababu ya maisha ambayo yani tuliokuwa nayo, yani wamekuwa wagumu mpaka mahali unaweza ukakazana usiwe na asikii chochote, ukashinda wewe kwanza asubuhi mpaka jioni anakuangalia.
Naam. Aha. Aha.
Sasa kuna kwengine ambako kama vile kwengine ambako kidogo labda anaweza na sio ati ni tuseme ati ni atakuwa hivyo, ni ile kujaribu.
Wajua kuna
Kuna wengine pia wananyonywa lakini pia bado ni hivyo hivyo.
ni kweli na kusema kuhusu kwa suala la maisha kwa magumu, maisha yamekuwa magumu kila mahali na kila siku mambo yanavyokwenda mambo yanazidi kuwa
116 كلام الحسن أنا يروم ممكن هو يسوي تليفون أنا يقول لي حسن.
Ah,
magumu, ushaona.
لكن لو هو يدور التليفون أنا أقول ليش عندي break.
Lakini kitu ambao najua na naweza nikasema, mwanamke akikupenda hata ukifanya jokes ndogo kwake anafurahi.
oh, naam, ndio,
Hiyo ambayo inaonyesha fika kuwa mwanamke akikupenda hata ukamshika ama ukawa na yeye anafurahi.
ndio,
Unajua mwanamke sio furaha yake ati lazima ulale na yeye.
ndio,
Wako wanawake, unajua sisi Allah katuumba wanaume tofauti na wanawake tofauti.
ndio,
Ndio maana sisi wanaume mara nyingi hatutiki hata birthday zetu zinatupita. Utaona mke wako akwambia mimi unakumbuka birthday yangu, wewe umesahau.
ndio,
Ushaona? Lakini wanawake Allah kawajalia ni yani ni multitask, wanaweza wakapika huku wakabeba mtoto mgongoni wakafikiria kuhusu birthday yako na huku wakakuwekea maji ya moto.
naam, naam, ndio,
Sisi leo tutaweka tu, tutabandika chai ya maziwa huku, tujaribu tu kuangalia nje, kurudi chai mwagika, kwa sababu hatukuumbwa hivyo.
ndio, hatari, hatari, ndio,
Ushaona? Na sisi wanaume tumeumbwa na tamaa, ndio maana Allah amesema uhibbu shahawati minan nisai walbanina walqanatir almuqantara. Allah amesema kitu ya kwanza nimejalia mwanamume ni mwenye kupenda wanawake.
naam, naam,
Uhalisia wa mwanamume amejaliwa ni mwenye kupenda wanawake, na sisi tunapenda kwa kuona.
ndio, naam,
Umenifahamu? Mwanamke anapenda kwa kuona na kusikia. Lau mwanamke atasikia kuna kijana fulani pale ni mzuri kwa hivi hivi, basi yule mwanamke anaweza mpenda ule mtu hata bila kumuona. Umenifahamu? Na mimi naamini mwanamke akikupenda hata kukaa na yeye tu pamoja, mwanamke anaridhika.
naam, naam, naam,
Wanataka attention, wanataka nini, tofauti na sisi.
naam, kabisa,
Sisi utasema huyu bana kila time yuko na mimi, hata mimi nishachoka nini, wanipigie kila time.
naam,
Mwanamke wewe ukampigia kila wakati ndo anafurahi kama anakupenda, lakini lau kama hakupendi hata ataona wamtia dhiki. Ndo inakuja kwenye swala hilo la utamnyonya mwanamke na labda hakupendi afanye nini, itakuwa pia ni kazi ya bure.
naam, kabisa kabisa, naam.
Lakini mwanamke anayeridhika na wewe na amekupenda, hata ukamshika sikio tu atakuwa anasikia raha, ukamvuta nywele anasikia raha na anaridhika.
So dakta. Kwa hivyo watu wasitafute sababu kusema kuwa huku kunkua kugumu kumea sugu.
Hakuna mwanzo, inatakiwa ukiingia faragha na mtu wako, mambo ya swala yote, shida zote ziwekeni kando, dini na hapo. Watu wanataka kuingia, unaingia, unamuingia mke wako kama unaingia punda ama unafanya nini, muandae mke wako, muandae kisaikolojia, mfanye ile fikra itamani, ile itamani ikutamani itoke pale, utaenjoy, kwa sababu mwanamke ukimfurahisha ute tu utamtoka.
Ah, du, kabisa. Sasa ah, naam. Sasa kuna wengine katika maumbile yao labda tunasema hawako romantic, umeona?
Lakini leo naam. Naam.
Ehe. Hawako romantic. Yeye anajua tu bana, mimi nikienda tikitaka mambo yamekwisha, haya, salamu alaikum. Ushaona?
Nakwambia na kwenye suala hili ndio maana Allah akajalia kuna kuoana na kuna kuachana.
Naam. Naam.
Umenifahamu?
Ndio.
Kuachana, kuna watu usione wanaoachana wote wanafeli.
Naam.
Wako watu wanaoachana na wakapatana na watu ambao ni sahihi kwao.
Ndiyo, ndiyo.
Umenifahamu?
Naam.
For instance, wewe mwanamume labda umekuwa na, tuseme tufanye mfano ambao ni wa kihalali.
Naam.
Mwanamume umeoa mwanamke, mwanamke umekuwa na yeye mnawezana, angalau mnaenda mpaka round 5 7, ushaona?
Ndiyo, ndiyo.
Mwanamke amekuwa na uzoefu, baada ya muda yule mwanamke amefariki, ushanifahamu?
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Umeoa mwanamke mwingine, labda mke mwingine hawezi, akijaribu moja mbili hawezi, ushanifahamu?
Naam. Ndiyo.
Wewe ifike hatua, ah bana, mimi naona huyu hawezi, mimi nitamwacha. Umemwacha yule mwanamke, ameolewa na mtu ambao pia anaweza moja ama mbili, wanaendana.
Ndiyo.
Wewe umemwacha, umepata mwingine wa kwenda 5 6, wewe si utaendana, ushaona?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sio wote wanaoachana wamefeli kimaisha, sio kwa sababu sisi kwenye swala la ndoa ndo swala pekee ambapo hutakiwi kufanya experiment.
Ndiyo.
Si huu nitaenda nitakuwa na yeye nimwangalie akiwa anaweza nitamuoa ama hawezi.
Ndiyo.
Sasa na kila mtu usitegemee utampata mtu wako ni perfect. Ushaona?
Ndiyo. Naka kabisa kabisa kabisa.
Lakini sisi unajua kitu yote tumefundishwa na Mtume.
Ndiyo.
Mtume alikuwa akicheza na Aisha, na Aisha alikuwa akicheza na yeye mpaka akiwa kwenye siku zake anamfunga leso upande wa kiuno na kucheza sehemu yake ya juu.
Naam. Ndiyo.
Ushaona?
Ndiyo.
Sasa hiyo kumaanisha na Waislamu wote, mwanzo upande wa Romans hakuna dini ya fundisha Romans kama Uislamu.
Naam.
Hufai kumwingilia mke wako, yatakiwa umwandae, yatakiwa umshike, yatakiwa ufanye nini.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana hata kama hutamfikisha kileleni mwanamume una dhambi wewe.
Ndiyo. Mm. Na sasa naam, na sasa kwenye upande wa kukufikisha kileleni, kwa sababu sema la ukweli, kuna wengine wanawake inachukua muda hadi kufika kileleni.
Ushanifahamu?
Umeona? Naweza pata, unaweza kuwa unamuingilia na we mwenyewe waweza pata mashida mashida, kazi nini, umeenda umepiga zako dakika kadhaa, ndio hivyo ushamaliza. Sasa mtu kama huyu wamadvise kuwa yeye afanyeje?
Unatakiwa ujibidishe, unatakiwa ujibidishe, fanya mazoezi, kuwa na lishe mzuri.
Ah, naam, naam,
Ushaona? Usitegemee ndapiga chipsi zege wewe alafu huku waje umepata mtu anataka 3 4, wewe chipsi zege moja umefanya mazoezi, piga mboga, jibidishe na Allah atakufanyia wepesi.
ndio. Mm, naam,
Na pia kwenye kumwandaa mwanamke sio kumwingilia tu ndo unafikisha kileleni.
ndio,
Mwanamke unaweza ukamwandaa tu ukamshika na ukawa na yeye mpaka mwanamke akamwaga akafurahi hata kabla hujafanya.
ndio, naam,
Ushaona? Ni wewe tu umtengezee kimazingira yake kisaikolojia, umweke mwanamke kisawa mpaka mwanamke mwenyewe atamani.
ndio, ndio, mm, naam, naam,
Umenifahamu? Sio wanawake mwanzo, wanawake sio wanawake wengi wanapenda mtitiko, wengi wanapenda kidogo tu.
ndio,
Unawaandaa, unachukua muda kidogo unawaandaa, unachukua muda unawafurahisha kidogo.
ndio
Wanawake mwanzo, wanawake wetu Allah kajalia, wanawake ni watu wenye ku appreciate.
kabisa,
Wanataka muda tu, wanataka attention, wanataka commitment.
ndio,
Unachukua responsibility zako, you stand as a man, na mwanamke atakupenda na mtakaa vizuri.
mm, naam, naam,
Sisi watu wengi wa sasa tunafeli kwenye ndoa kwa sababu tunataka ulimwengu wajue tuko kwenye ndoa.
ndio, ndio, naam, naam,
Ushaona? Umeoa mwanamke, unataka upost, unataka ujipost na yeye, unataka nini? Hizi vitu vingi ndo zinachangia pakubwa kwa kuvunjika kwa ndoa.
ndio, ndio, naam,
Kumweka status, utake akuweke wewe. Kizuri chako unatakiwa ukifiche, sio kila mtu akione.
kabisa kabisa.
Ushaona?
Sasa
Nadhani mpaka hapo. Naam.
inshallah ilikuwa nataka labda kama inawezekana kwenye suala la kuingiliana, kama kunaweza tukapanga siku ukaelezea labda zile steps ama ukaingia ndani, yani ini iwe ni kama unajua saizi wanawake wala sikudanganyi, wanajibidisha sana, yani kiupande wangu mimi manake unaona huku uswahilini kabla mwanamke ajaingia kwenye ndoa kuna wale masomo makungwi kina nani wale wanamuingiza kwenye madarasa ile ya kufundishana fundishana, mume wako mfanyie hivi, ukifika kitandani fanya hivi, ukienda hivi fanya hivi, lakini wanaume hatuna, ushaona.
Naam. Aha. Naam. Naam.
Na kama hivi mfano kama wazee, yani wazee wetu ni kama miko, yani kumwelezea mtoto wake ama yani kumwelezea kijana kuwa unapofika na wewe pia katika Tendo lazima kama mwanamume ufanye hivi, ufanye na hivi, kama vile ni wanawake wanavyofundishana.
Naam. Naam. Naam, swala zuri umekuja nalo.
Aha.
Nakumbuka hata Mwalimu Dimoso aliongelea hili swala, alisema watu wengi sasa hivi tunaingia kwenye ndoa, lakini hatujapata mafunzo ya ndoa.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Unajua, huwezi ukawa jeshi mpaka upate mafunzo ya kijeshi.
ndiyo,
Huwezi kuwa daktari mpaka umepitia masomo na umepata mafunzo ya udaktari.
ndiyo.
Ushaona?
Naam,
Kwenye suala la ndoa, watu wengi wanaingia kwenye ndoa ikiwa hawajapata masomo ya ndoa na wao wenyewe hawako tayari kuingia kwenye ndoa.
naam,
Aidha wanaingia kwa ndoa kuonyesha watu wao wanaweza wakaingia kwenye ndoa, aidha wanaingia kwenye ndoa kwa kuangalia mtu fulani kaolewa ama fulani kaoa na mimi wacha nioe.
naam,
Ushaona?
naam, ndiyo, ndiyo,
Ama baba, imefika umri sahihi bana, umri wangu umeenda, mimi nitaonekana vipi? Wacha tu nioe ama niolewe.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Utaona wanawake wengi wanakimbilia kuolewa, wanaingia mikono ambayo sio sahihi, hali ya kuwa sisi tu, wanawake wamepewa vitu waangalie kwa wanaume, atakayekuja mwenye dini yake na akhlaki yake basi muozesheni.
Naam, naam, naam,
Kwa hivyo tunaangalia tabia na tunaangalia dini, ushaona.
ndiyo, ndiyo,
Na sisi wanaume tumeambiwa kwenye mwanamke tunaangalia vipengele vinne. Tunaangalia mwanamke dini yake, uzuri wake, mali yake na nasaba yake, ushaona.
naam, ndiyo, ndiyo,
Lakini Mtume kasema ukimwoa mwenye dini basi utafurahika, ushaona, itafunguka mikono yako nini.
zaidi, naam, ndiyo,
Allah kasifu, Mtume kasifu sana.
ndiyo,
Tuangalia dini, uzuri, kupata mwanamke mzuri, kwa sababu pia kumpatia mwanao mama ambao sio mzuri, ushaona, utakuwa umemdhulumu.
naam, ndiyo, ndiyo, mm.
Umenifahamu?
Ndiyo, ndiyo,
Lazima uangalie, na Allah kajalia kila mtu anaenda na angalia, usiseme yule mwanamke bana yule, mimi sikumpenda yule, sio mzuri. Yule wamwona sio mzuri, kwa mwingine ni mzuri.
kabisa kabisa kabisa,
Wewe wapenda huyu mwembamba, mwingine huyu mwembamba, mimi nataka yule mnene. Kwa hivyo hakuna mwanamke ambao sio mzuri kwa mwanamume, na hakuna mwanamume ambao naam,
ndiyo. Lakini sasa, lakini kidogo kidogo nikukatize.
naam,
Ndio maana dini sasa ikaja ikaruhusu kuwa mwanamume ana ruksa ya kuoa zaidi ya mke mmoja, ili sasa kama ni mwembamba uwe naye, ni mnene uwe naye, ni mrefu uwe naye, ni mfupi uwe naye. Lakini sasa kwenye naam, sasa lakini kwenye
naam, naam, nakupata. Allah amesema, shaona,
ah, naam,
fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum an la ta'dilu fawahida.
ah,
Allah amesema uweni wawili, watatu, wanne, lakini kama huwezi fanya uadilifu basi oa mmoja. Ushaona?
ndiyo, ndiyo,
Na kwenye watatu wanne imeonyesha wanaume uhibbu shahawati minan nisa'i, wamejaliwa ni wenye kupenda shahwa ya wanawake, wanapenda. Ndio hivyo, labda umeona huyu nimependa huyu, labda ana makalio, okay sawa, uko naye, napenda, lakini nimependa yule mwingine ana macho mazuri, uko naye, bora una uwezo unaweza fanya uadilifu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Ushanifahamu? Hiyo imeruhusiwa.
naam, ndiyo, ndiyo, lakini
Ushanifahamu? Imeruhusiwa na inakubalika, lakini kama unaweza fanya uadilifu. La huwezi fanya uadilifu, basi kaa na mmoja.
kabisa kabisa
Utaona wengine wanakuambia mmoja bana, wanakuambia mmoja anatosha. Kama wewe uwezo wako, na usiende kwa watu wengi kama uwezi wafurahisha wote, na si kuwafurahisha tu, una uwezo wa pesa, mimi na pesa nitawaangalia.
mm, kabisa kweli,
Inatakiwa pesa na kitandani pia.
mm,
Labda uko naye, huyu niko naye hawezi masafa marefu na nampenda, siwezi mwacha, namuongezea mwingine.
ndiyo,
Hapa nikijaribu goli mbili, hapa goli mbili zanifikisha nne, basi nitaongeza watatu, labda naenda goli sita saba nitapata.
ndiyo, ndiyo,
Ushaona?
ndiyo, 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 ndiyo,
Inakubalika, bora kuwe na uadilifu. Na uadilifu sio watu wanavyoelewa. Uadilifu ni tofauti na wanawake wanavyoelewa. Wanawake wanaelewa uadilifu, huku ukitoa unga mmoja, huku pia watoa unga mmoja, huku ukimwekea feni yule wamwekea feni.
ndiyo
Sasa nikwambia, una mke mmoja Mombasa, mke mwingine yuko Nairobi.
kabisa.
Huwa Mombasa umemwekea feni, wa Nairobi itabidi umwekee feni pia.
Ah, itabidi umwekee hita.
Hai, kwa sababu
Eh, ndiyo, ndiyo, naam,
utamwekea hita, inakubalika. Ushanifahamu? Huyu ana watoto 10, yule ana mtoto mmoja, utawapa wote labda 1000 1000.
hawezi, hawezi,
Uwezi. Uadilifu si ati uadilifu, wanawake wanasema lazima uadilifu wa haki, la unatoa huku 1000 huku 1000, sio hivyo. Uadilifu, angalia huyu ana watoto wangapi ya nini, anatakiwa angalie kiwango gani.
mm, kabisa kabisa kabisa
Labda mtoto mmoja kwa mahesabu yako ampa 200, huwa ana watoto watatu, anatakiwa umwekee mahesabu yake ya 600, yule ana mmoja mwekee mahesabu yake ya 200.
kabisa.
Ushaona? Huo ndio uadilifu.
Aha, naam, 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 naam.
Lakini utaona wanawake wa siku hizi wanakwambia hawezi bana, wake wawili vipi?
Ukipeana ukipeana 100 na hapa pia upeane 100.
Yule nini, yule wa kwanza
Ah,
inatakiwa lau, lakini vingine pia ni kuafikiana.
naam,
Lau mke wa kwanza Bana, mimi nina uwezo wa nyumba moja, wewe nitakuwa mke wa pili, wasemaje?
Ndiyo.
Nitakuwa nikija kwako kwa wiki mara moja.
Naam.
Mwanamke akubali. Huo ni uadilifu umefanya.
Ndiyo.
Kabla ya kumuoa umemwelezea uhalisia wako.
Naam.
Mimi bana nitakuwa nakaa kule siku kadhaa naja kwako. Akikubali sawa, mimi nitakuwa yule yuko kwenye nyumba nilomjengea, wewe nitakukodishia.
Naam.
Amekubali, ni uadilifu. Lakini wengine atakwambia iweje mke wa kwanza kaa nyumba ya kule, mimi nakodishiwa.
Naam.
Ni lau waliafikiana kabla. Unajua dini inaruhusu kuafikiana kabla, hata kwenye mahari.
Ah.
Mahari mmeelewana 100,000 bana, kweli 100,000, lakini mimi nitakulipa 30,000 mwanzo, alafu ingine nitakulipa polepole. Sawa, basi inakubalika.
Ah.
Lau mke atakataa mimi nataka pamoja, basi lazima alipe.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini mwanamke amekubali, sawa, nilipe 30,000, hiyo ingine utanilipa polepole. Ni wajibu wako umlipe, na usipomlipa wewe ndio unapata madhambi.
Naam. Kabisa. Sasa kwa hivyo unavyosema ni kuwa mwanamke akiwa amekubali kuolewa mke wa pili, kabla ya kuolewa wakakaa chini wakaongea kuhusu bana, mimi takuwa kwa wiki naja mara moja, akiafikiana na huyo mume wake, ndoa ikishapita, kwa hivyo hana malalamisho ya kusema kuwa uadilifu, kwa nini mimi.
Aha. Aha. Hana haki, hana haki kama walikuwa wameelewana. Lau atamuoa ikiwa hawajafikiana, basi itakuwa ni masuala mengine itabidi ifanyike.
Ah,
Lakini leo wameongea na wakafikiana.
naam, naam, naam.
Kuna wengine wanaona wanataka stara, mtu akwambia sawa, mimi hata siku moja ukaja kwangu kwa wiki, mimi niko nimeridhika.
Naam, ndiyo.
Yeye anataka tu stara, labda ana uwezo wake, mimi niko na nyumba yangu, niko na kipato changu, mimi nakutajua na kupenda.
Ah, ndiyo.
Na mashallah Allah kajalia wanawake wana mapenzi ya kweli.
Ndiyo, ndiyo. Naam.
Wanawake wakitupenda wametupenda kweli, tofauti na sisi.
Naam.
Allah katujalia sisi tunaonyesha mapenzi, lakini rohoni labda
Hatuna.
wewe, mimi nitakukimbia alafu tutaongea vizuri.
Okay, inshallah, inshallah. Nashukuru kwa dawa yako, mafunzo yako, na inshallah siku nyingine tutatafutana ili tuweze kuzungumzia kuhusu hili swala la ukewenza na jinsi gani mwanamume ataweza kumfikisha mke wake kileleni.
Inshallah. Inshallah.
Naam.
Shukran.
Nashukuru kwa kila kitu ndugu yangu.